Asubuhi ya baraka ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kutupea wiki nyingine ya baraka, wakati ambapo Mwenyezi Mungu anazidi kutembea pamoja na sisi na kualika katika Manyunyu ya Baraka. Majina yangu naitwa Brian Nzioki, naamini ya kwamba umeamka salama. Mimi sina neno, nashukuru Mungu kwa kutupa uhai wa siku ya leo. Imegharimu mkono wake Mwenyezi Mungu sisi kuwa hai. Siku ya leo mtumishi wa Mungu kutoka ABC Yaamunyu, Pastor Lucy Micahel atakuwa anatuongoza na neno. Zaidi ya yote na kualika wewe ili tukapokee neno asubuhi ya leo, na neno hilo likawe la baraka.
Mpenzi mtazamaji wa Undugu TV, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo asubuhi ya leo, nikiamini ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama. Nasi hapa tuko wazima, ambapo asubuhi ya leo nakukaribisha tena katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, ambapo tutaendelea na kubarikiwa na neno la Mungu asubuhi ya leo. Kama vile umeweza kujulishwa, majina ni Pastor Lucy Micahel kutoka kanisa la ABC Yaamunyu, ambapo kuanzia leo hii wiki yote tutakuwa pamoja kila asubuhi nikikubariki na neno la Mwenyezi Mungu. Na ninaamini ya kwamba ukiwa mahali ambapo unanitazama ukiwa, utaweza kubarikiwa na tutaweza kuinuliwa pamoja. Neno la Mungu litaweza kuendelea na kututia nguvu katika maisha ambayo tunaishi katika ulimwengu wa sasa. Basi kabla hatujaweza kuingia katika neno la Mungu asubuhi ya leo, hii ni wiki ambayo ninajua kwamba mzazi, mahali ambapo unanitazama ukiwa, ni matumaini yangu ya kwamba uliweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu aliweza kulinda watoto wetu huo mula wote watatu, na watoto waliweza kufunga mashule na wakaweza kuturudia wakiwa wazima. Basi tunasema ni asante kwa Mwenyezi Mungu na pia kwa walimu wote ambao mliweza kukaa na watoto wa mula wote vizuri. Barikiweni na Mungu awaonekanie. Basi tena hii ni wiki ambayo ninajua wengine wanaendelea na mtihani wa KCSE na wengine wataweza kuanza kwa siku ya leo. Na pia ni wiki ambayo mtihani wa class 8 ama KCPE itaweza kuanzishwa. Basi kwa wale wote ambao wanaendelea, kwa wale wote ambao wanaanza hii wiki, hapa Undugu TV tunawatakia kila laheri mkiendelea na mitihani yenu. Watoto wote ninawaambia ya kwamba just relax na waamini Mungu ataweza kukutangulia katika mitihani yote. Kile ambacho umekuwa ukifundishwa na walimu, hicho ndicho tu utaweza kupatana nacho katika mitihani yote ambayo utaendelea na kufanya. Barikiweni, wakumbuke kuomba Mwenyezi Mungu kabla ya kuanza kila kitu ama kabla ya kuanza mtihani wako. I wish you all the best. Basi tuingie katika neno la Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo. Neno la Mungu tutaweza kutoa katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 40 tufike huo wa 42, na tuende tena mstari wa 49 tufike huo wa 56. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunaliinua jina lako, tunasema unastahili asubuhi ya leo. Ni asubuhi njema ambayo umeweza kutubariki nalo. Neno lako liko mbele zetu, ninakuomba ya kwamba ili ukaweze kunitumia kama chombo chako chema, nikaweze kuwa wa baraka kwa mtazamaji wangu asubuhi ya leo. Na neno lako tunapoendelea na kujifunza, Mungu ishie milele, ninakuomba na ili ukaweze kuwa pamoja nasi, Roho wako Mtakatifu ambaye sio mwepesi kama sisi binadamu akaweze kuwa mwalimu kwa mtazamaji na pia mwalimu kwangu, na ili tukaweze kubarikiwa pamoja. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Basi mpenzi mtazamaji, na tusome neno la Mwenyezi Mungu pamoja. Luka Mtakatifu hiyo sura ya 8 huo mstari wa 40 tufike huo wa 42, na tuende mstari wa 49 mpaka huo wa 56.
Na tusome pamoja. Yesu aliporudi upande mwingine wa ziwa, kundi la watu lilimkaribisha kwa maana wote walikuwa wanamngojea. Hapo akaja mtu mmoja aitwaye Yairo, ofisa mkuu wa sinagogi. Alijitupa miguuni pa Yesu, akamwomba aende nyumbani kwake, kwa kuwa binti yake wa pekee mwenye umri wa miaka 12 alikuwa anakufa. Yesu alipokuwa akienda, watu wakawa wanamsonga kila upande. Tuelekee mstari wa 49 tufike wa 56. Alipokuwa bado akiongea, Yairo akaletewa habari kutoka nyumbani, binti yako amekwisha kufa, ya nini kumsumbua mwalimu zaidi? Yesu aliposikia hayo akamwambia Yairo, usiogope, amini tu naye atapona. Alipofika nyumbani hakumruhusu mtu kuingia ndani pamoja naye, isipokuwa Petro, Yohane, Yakobo na wazazi wa huyo msichana. Watu wote walikuwa akilia na kuomboleza kwa ajili yake, lakini Yesu akawaambia, msilie, kwa maana mtoto hajafa, amelala tu. Nao wakamcheka kwa sababu walijua kwamba alikuwa amekufa. Lakini Yesu akamshika mkono akasema, mtoto amka. Roho yake ikamrudia, akaamka mara. Yesu akaamuru wampe chakula. Wazazi wake walishangaa, lakini Yesu akawaamuru wasimwambie mtu yeyote hayo yaliyotendeka. Mpenzi mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe. Kama vile nilitangulia kukwambia, asubuhi ya leo ninataka kukutia moyo, kukutia nguvu na kukwambia ya kwamba usikubali kuvunjwa moyo na watu. Usikubali kuvunjwa moyo na watu. Hapa Yesu alipokuwa akiendelea na kazi yake kama kawaida, tumeweza kuambiwa aliweza kufika na mkutano uliweza kumkaribisha kwa furaha. Basi alipokuwa anaendelea, mkuu wa sinagogi ambaye alikuwa anaitwa Yairo aliweza kutokea, akakuja akaweza kuanguka miguuni pa Yesu na kuendelea na kumsihi na kuendelea na kumwelezea hali ambayo msichana wake wa pekee anapitia. Biblia, neno la Mungu takatifu, limeweza kutuambia ya kwamba huyu msichana alikuwa ni wa pekee, mbele na nyuma Yairo hakuwa na mtoto mwingine. Ni mtoto ambaye alikuwa na umri wa miaka 12. Akaweza kuambia Yesu, msichana wangu ako katika hali mbaya, ako katika hali hii, hali ya kufa. Na huyu mkuu wa sinagogi ni kama mbele na nyuma, hata yeye hakuwa, yani alikuwa ni kama alikuwa amefika mahali akaona mbele na nyuma hakuna mtu mwingine. Ijapokuwa ako na cheo fulani, hakuna mtu ambaye anaweza kumsaidia kwa sasa, bali Yesu tu ndiye anaweza kumsaidia ili mtoto wake akaweze kuwa hai tena, ili mtoto wake akaweze kupona tena, maana ni mtoto wake wa pekee. Basi neno la Mwenyezi Mungu limeweza kutuambia alipokuwa anaendelea na kuongea na mwalimu, alipokuwa anaendelea na kuongea na Yesu na kuendelea na kumsihi wakaweze kuenda pamoja naye katika nyumba yake, akaweze kuenda kuona msichana wake ama mtoto wake na kuweza kumponya. Ripoti iliweza kukuja, mtu mwingine aliweza kukuja kwa haraka, akaweza kuongea na Yairo, akaweza kumwambia ya kwamba ya nini tena kuendelea na kumsumbua Yesu, ya nini tena kuendelea na kumsumbua mwalimu? Kwa sababu gani? Mtoto wako ameweza kukufa, so hakuna haja ya kuita ati Yesu ukaweze kuenda naye katika nyumba yako. Hapana, mtoto ashakufa. Basi Yesu alipoweza kusikia hayo, akaweza kuambia Yairo, Amini tu. Mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo, neno ambalo nimekukujia nalo asubuhi ya leo ya kukutia nguvu, ya kukutia moyo katika yale ambayo unaweza kuwa unapitia, ni kwamba usikubali kuvunjwa moyo na watu, usikubali kufadhaishwa na ripoti za binadamu, maana kuna ripoti za watu na kuna ripoti za Mungu pekee. Yairo alipokuwa anaelezewa hilo, najua liliweza kumuumiza, lakini Yesu aliweza kumwambia ya kwamba amini tu. Na Yesu akaweza kukubali ili wakaweze kuenda pamoja naye katika nyumba yake. Hata kama ripoti imekuja ya kwamba mtoto ameweza kufa, lakini aliweza kukubali ili wakaweze kuenda pamoja, maana Yesu ndiye uhai. Bwana Yesu asifiwe. Walipoweza kufika kwa Yairo, Yesu aliweza kuamuru wote waweze kutolewa nje ama waweze kutoka nje, na akaweza kuingia na wachache wazazi wa mtoto, akaweza kuingia na Petro, Yohana na Yakobo, basi na wazazi wa yule mtoto. Na alipoingia tu, Yesu aliweza kunena na akaweza kushika mtoto mkono na akaweza kumwambia ainuke, akaweza kusimama na akaamuru huyu mtoto aweze kupewa chakula, na mtoto akawa hai tena. Asubuhi ya leo nataka kusema nini na wewe mpenzi mtazamaji? Sijui ni nini ambalo umeweza kuamkia asubuhi ya leo. Sijui ni nini ambalo ama ni changamoto gani ambazo unapitia asubuhi ya leo. Sijui ni nini ambalo linakusumbua huu mwaka wa 2022. Sijui ni nini hicho ambacho unafikiria mpaka ni kama unatembea kwa njia unajipata ni kama unaongea peke yako. Sijui. Lakini mpenzi mtazamaji, ninasema na wewe asubuhi ya leo nikikwambia ya kwamba kuna Mungu ambaye anakuona, kuna Mungu ambaye anakuelewa kuliko sisi binadamu, kuna Mungu ambaye anakuelewa vingine kuliko vile ambavyo watu wanakufikiria, kuliko vile ambavyo watu wanakuongelelea. Unaweza kuwa unapitia katika changamoto fulani, umefikia mahali mpaka watu wamekuita majina kulingana na ile shida ambayo unapitia asubuhi ya leo. Ninakwambia ya kwamba mpenzi mtazamaji, kile ambacho watu wanaangalia wanaona ni kama umefika mwisho, bado haujafika mwisho. Tafuta huyo Mungu, na Mungu ako na nguvu za kukuinua tena, za kuweza kukufanya ukaweze kuheshimika tena, na jina lako likaweza kuwa ni la heshima tena. Huyu Yesu ambaye aliweza kuongea na kunena kwa sababu ya huyu msichana, na huyu msichana akaweza kupokea uhai tena, akaweza kuinuka, akapewa chakula na akakula. Huyu Yesu ndiye ninakwambia habari zake asubuhi ya leo. Usikubali kuvunjwa moyo na watu. Ripoti za watu usikubali zikaweze kukuvunja moyo, maana kuna ripoti njema, kuna ripoti nzuri ambazo zinatoka katika mbingu, ambazo zinatoka naye Yesu pekee ambaye ni Mungu kwetu. Tunapoendelea na haya maisha, unaweza kuwa unanitazama asubuhi ya leo. Mimi umejilaza katika kochi lako asubuhi ya leo, unajifikiria, unajiuliza, huu ugonjwa nimeteseka nao kwa muda sasa, mbona nipitia haya katika familia yangu ni hii ambayo haina amani? Ninakuambia Yesu ndiye mwenye amani, na huyo Yesu ukimwamini, kama vile Yesu aliweza kuongea na Yairo na akamwambia amini tu, huyu Yesu anaweza kukubariki na amani tena katika familia yako. Unaweza kuwa unamtazama mwanamke unajiuliza, ni kwa nini hii familia yangu mbona ilikuwa inaenda vizuri, watoto wangu mbona tulikuwa tunasikizana, mume wangu tulikuwa tunasikizana, mbona tumefikia hapa, mbona bibi yangu ni ameweza kunitoroka, mbona bwana yangu ni ameweza kunitoroka, Huyu anasemekana ako na tabia hizi ama zile. Kuna Yesu ambaye hurejesha amani katika familia, mpenzi mtazamaji. Kuna Yesu ambaye huinua tena. Labda uliweza kazi yako iliweza kufifia, ikaweza kufika mahali ulikuwa na biashara ikaweza kuenda chini. Kuna Yesu ambaye anainua. Kuna ripoti za mbingu ambazo ni ripoti ambazo ni positive, sio negative. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu anaweza kukuinua tena. Huyu Yesu anaweza kuinua familia yako tena. Amini tu. Tafuta huyo Mwenyezi Mungu na uamini kuna jambo nzuri ambayo ataweza kukutendea. Maybe umeumia sana katika mwili wako. Umeitwa majina kwa sababu ya ule ugonjwa ambao unapitia. Kuna kuendelea asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, katika jina la Yesu Kristo. Unapoandika sentensi, unafikia mahali unaweka koma, kumaanisha kwamba hiyo sentensi itaendelea, haijaisha. Lakini mahali ambapo umeweza kuweka koma, huwa umeweza kuweka full stop, huwa unamaanisha kwamba hiyo sentensi imeisha. Basi kwa yale ambayo unapitia, yawe ni changamoto za aina gani, iwe ni ugonjwa wa aina gani, ninakwambia kwamba watu wanaweza kuwa wameweka full stop, lakini Yesu ameweka koma tu, kumaanisha maisha yako yataweza kuendelea. Wao au watu ambao walikuwa na huyu msichana mtoto wa Yairo waliweza kuona kifo, lakini Yesu aliona uhai. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, tunapoanza hii wiki, hata kama umepatana na mambo ya aina gani, hata kama umepatana na changamoto za aina gani, kuna Mungu ambaye huinua. Kuna Mungu ambaye anakuona. Kuna Mungu ambaye anakuelewa. Amini huyo Mungu. Hata watu wakaone kifo kama hawa, lakini Yesu anaona uhai. Unapoamka, unapoenda katika kazi zako ambazo unaenda kufanya, tanguliza Mwenyezi Mungu mbele ya kila jambo, na huyo Mungu ataweza kutembea pamoja nawe. Mungu ataweza kuwa pamoja nawe katika kila jambo. Hata kama umeamka ukiuliza, huku kwangu watoto watakula nini? Niko nao hapa katika nyumba, kutakuwa nini? Rent ni hii, tarehe ni hizi, imefikia hapa, nitaweza kutoa wapi? Kuna Mungu ambaye anakuelewa mambo yako yote, shida zako zote, changamoto zako zote, onyesha Mwenyezi Mungu. Huyo Mungu alali asinzii kwa sababu yako, mpenzi mtazamaji, na ataweza kukubariki na kile ambacho unaamini ataweza kukutendea. Kile ambacho umemuomba sana ataweza kukutendea na ataweza kukubariki nacho. Neno ni usikubali kuvunjwa moyo na watu, na uamini tu, na huyo Mungu mfanyie kazi, huyo Mungu muamini, muombe na ujikabidhi mbele zake katika kila jambo, na ataweza kukutimizia, ataweza kukuinua. Ninakutakia siku njema. Mungu atembee nawe, Mungu akubariki. Na inapokuwa ni majaliwa, ninaamini ya kwamba hapo kesho tutaweza kupatana tena asubuhi kama ya leo. Barikiwa na Mungu akuonekanie katika mambo yako yote. Mungu na alibariki neno lake. Na tuombe. Mungu ambaye ulikuwepo, upo na utakuwa na hata milele, ninakushukuru, ninasema ni asante kwa sababu umeweza kuenda pamoja nasi tulipokuwa tunaendelea na kusikiliza na kujifunza neno lako asubuhi ya leo. Tumeweza kujifundisha neno lako na tukaona mtu ambaye alikuwa ni mkuu wa sinagogi ambaye alikuwa anaitwa Yairo Alikuwa na msichana ambaye aliweza kuwa ni mgonjwa na akaweza kukimbia kwako, na Mungu ishie milele uliweza kutembea naye mpaka kwake na uliweza kurejesha uhai katika yule msichana. Basi asubuhi ya leo tumeweza kuona ya kwamba hakuna haja ya kuvunjwa moyo na ripoti za watu. Ripoti za watu zinaweza kuwa sio zile za kubariki, lakini kuna ripoti zako ambazo ni za kubariki, ambazo zinaweza kutufanya hata maisha yetu yakaendelee vizuri, yakaendelea yakiwa ni ya baraka kwetu. Ninaomba ni kwa ajili ya mtazamaji, unamuona mahali ambapo yupo, kile ambacho anapitia Mungu wetu unajua na unamuelewa vizuri sana. Ninamkabidhi mbele zako ili ukaweze kumbariki, ukaweze kupatana naye. Wale ambao wamekosa amani katika familia zao, katika kazi zao, wale ambao wanaangalia wanaona ni kama wameweza kupoteza matumaini. Vile uliweza kuongea na Yairo na ukamwambia aamini tu. Mungu ishie milele, nimeomba ni kwa ajili ya mtazamaji, na ili akaweze kuwa na hiyo roho ya kukuamini na akajua ya kwamba unamuelewa na unamuona na utaweza kumtendea mema. Basi hata nimeweza kukumbuka wale ambao ni watoto ambao wataweza kuanza mtihani wao wa KCPE, wale wengine ambao wataweza kuendelea na mtihani wa KCSE. Mungu ishie milele, ukawabariki wakiendelea na mtihani wao, ukaweze kuwalinda. Tukiomba ya kwamba katika nchi yetu wale wote ambao wanafanya huo mtihani ukaweze kuwatembelea, ukaweze kuwatangulia, na tunaomba ya kwamba wakaweze hata na kufanya vyema, wakaweze kuwa na amani hata wakiendelea na mitihani yao. Mungu ishie milele, hata na walimu wote wao ukaweze kuwabariki. Pia tumeweza kukushukuru ni kwa sababu mula wote watatu uliweza kutembea pamoja na watoto wetu, ukaweza na kutembea na walimu wote, ukaweza kuwalinda na wakabidhi mbele zako. Wazazi wanapokuwa na watoto wao manyumbani, ukaendelee na kuwalinda, ukaendelee pia na kuwashikanisha na watoto wao uhusiano mwema, ukaendelee na kuonekana Mungu shie milele, na ukawabariki, na hata walimu ukawabariki wanapokuwa wanapumzika wakati kama huu. Mungu ishie milele, tubariki katika kila jambo. Wale ambao wanatoka wakiendelea kazi, wakienda katika makazi yao, Mungu ishie milele, tembea na wao, watangulie katika kila jambo, na ukaweze kutuonekania kwa yale ambayo tunahitaji kutoka kwako, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Basi mpenzi mtazamaji, barikiwa na uwe na siku njema. Bye bye.
Neno lake Mwenyezi Mungu kwa njia spesheli imetujia sisi wale ambao tunamwamini. Naamini ya kwamba neno hilo litakuwa na mazao mema katika nafsi ya kila mmoja. Neno hilo litakuwa na mazao ya kupendeza. Neno hilo litakuwa la kutuongoza kila kuchao. Ni wajibu wetu sisi kama Wakristo na wale ambao tumeweza kusikia hilo neno, tukaweze kulifanya mazoezi, kulitia katika mazoezi, na zaidi ya yote tukatumaini Mwenyezi Mungu peke yake. Yeye peke yake ndo atatuongoza, yeye peke yake ndo atatulinda, yeye peke yake ndo atakuwa mwongozi wetu katika kila jambo. Na kutakia siku njema, siku ya baraka, na zaidi ya yote Mwenyezi Mungu na akulinde kwa kuteua wakati wako. Kwa heri ya kuonana.